Ya, bwana, hii ni Jilan TV. Leo tuko hapa tunazungumzia ishu moja. Kama mnavyojua Jilan TV ni chaneli kubwa. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabla tujaendelea na mada mezani, basi tunaomba muweze kufuatilia Jilan TV, anaenda ka follow, ka like, ka comment, anaenda ka share link ya chaneli yetu. Leo tumekuja na kitu kimoja ambacho tunataka kukizungumzia. Vijana wengi ambao wako mtaani ni vijana ambao wanapenda sana kamseleleko. Ni mada ambayo iko leo mezani. Wanapenda sana kamseleleko. Kwa nini tunasema ni kamseleleko? Vijana wengi leo hii ambao wako katika jamii zetu wanapenda sana mishangazi. Kijana wanakuta anafanya labda anajituma anafanya kazi ya bodaboda, lakini akitokea mshangazi akimwambia niko tayari kufanyia lolote kijana. Hiyo vijana wanaachana na ile kazi ambayo unakuta alijiajiri, mwisho wa siku anaingia kwa mshangazi. Alafu kitu ambacho akifahamu, hebu ajiulize kwanza, huo mshangazi ambao ameupata, unadhani kwamba yeye hakuwa na wanaume zamani? Alikuwa nao. Unashangaa mume wake labda alishafariki, amefariki kwa ugonjwa gani? Hujui, unavamia. Mwisho wa siku tunapoteza nguvu kazi. Hivyo taifa kama taifa linapoteza nguvu kazi, na mwisho wa siku ndio maana tunajiingia ama I mean tunaingia katika tatizo la kuwa tuko chini kiuchumi. Kwa sababu gani? Vijana wengi ama nguvu kazi nyingi zinafanyaje? Zinapotea. Hivyo kitu ambacho tunashauri kwa vijana wenzetu na nini, awachane na kupenda sana mishangazi, kwa sababu mishangazi inaweza ikakua kwa namna tofauti tofauti. Unaweza kukuta mishangazi mingine wanakuja kwako kwa lengo tofauti sana na wewe ambao unafikiria. Mwingine anaweza sema labda anakuja kwa lengo la kuja kunisaidia kimaisha. No, wengine wana misingi yao especially kwenye masuala ya imani za kishirikina. Mwingine anakuja kwako ili aweze kutoa kafara. Sasa ndugu yangu, unakuta wazazi wanategemea fesiboni kwao, alafu mwisho wa siku unakuja unapotea katika mazingira ya kutatanisha, kisa kupenda kamseleleko kitonga. Hapana, tunapoteza nguvu kazi. Hivyo ni washauri vijana wenzangu, tuachane na maswala ya kupenda sana kamseleleko, kwa sababu mwisho wa siku ishapenda kamseleleko, ndiko huko tunaingia katika matatizo mabaya. Ukiachana pia katika maswala mazima ya vijana wengi kupenda mishangazi, kuna wimbi kubwa ukiachana pia na maswala mengine ya vijana kupenda mishangazi, kuna wimbi kubwa pia la vijana ambao wamejitokeza katika jamii zetu pia kujiajiri kwa namna nyingine ya kitofauti ambayo inashangaza sana jamii. Kwa mfano nadhani wengi tushasikia issue ambayo imetokea kwa P Diddy. Hasa vijana wengi leo hii wanakwambia angepata opportunity ya kwenda kwa P Diddy angefurahi, kwa sababu anaona kabisa angeshatoka kwenye maisha, yani angeshakuwa maarufu na angeshakuwa tajiri. Kwa mfano leo hii tukiangalia kijana mmoja ambaye anasikitisha sana kikweli, kila mtu ataka kupata taarifa kuhusiana na huyu kijana anasikitika. Choku, kijana mmoja anatokea Kenya. Saizi yuko Ujerumani. Angalia kitu ambacho anakifanya kabisa, ameongeza shape, mtoto wa kiume lakini ana shape kama mtoto wa kike. Of course anavutia mashallah, lakini ukiangalia mtoto wa kiume. So unajua nini? Na ameshazungumza kwenye mitandao ya kijamii, anasema endapo angepata opportunity ya kualikwa na P Diddy, I say angempa vitu fulani ambavyo ni tofauti kiasi kwamba P Diddy angejua hivi vitu vinatokea kwenye ulimwengu ama ulimwengu mwingine. Hivi kijana kabisa ambao timamu, wazazi wamekuzaa, wazazi wamekulea, umekulia katika misingi ya kijamii, lakini pia kwenye misingi ya kidini. Mwisho wa siku unakuwa unazungumza vitu kama hivi, unadhani wazazi wanafikiria vitu gani? Wanakuwa wanawaza vitu vibaya sana, wanawaza mambo, wanajifikiria vibaya, wanahisi kwamba hawajalea mtu, lakini wao walitimiza wajibu wao kwa 100%. Lakini mwisho wa siku kijana unafanya vitu vya kipuzi kama hivyo. Tunarudi pale pale, tumepoteza nini? Tumepoteza nguvu kazi ya taifa. Lakini kijana kama yule angekuwa anafanya kazi kwa kujituma, mwisho wa siku angekuwa mbunifu, angefanya vitu vizuri zaidi ambavyo kila mtu angekuwa ana appreciate. Leo hii kila mtu anamnyoshea mkono. So sio kitu kizuri. Hivyo vijana kama hao ambao wanajitokeza kufanya hayo, naomba ongeza kuachana nayo, tujue misingi gani ya ambayo ni muhimu, ambayo tukiuki maadili, tuweze kujikita humo katika kazi. Bwana, hii ni Jilan TV, Jilan TV, TV kubwa, channel kubwa, ni blog kubwa. So tunakuomba endelea kufuatilia Jilan TV kwa habari kama hizi motomoto, utaendelea kuzipata, zitakuwa flowing. Kwa kitu ambacho tunakuomba, nenda ka subscribe, nenda kagusi ka alama kale ka kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, kupata stori zetu kali kama hizi, stori zetu motomoto kama hizi na zingine ambazo tumekuandalia utazipata. So kitu ambacho tunakuomba, nenda ka subscribe Jilan TV. Asante sana kwa kutufuatilia Jilan TV. Uwe na wakati mwema.